Mambo vipi Chausiku?
Poa tu Alex, niambie.
Da, Chausiku, mwenzio nina majanga hatari, nahitaji msaada wako.
Una majanga gani tena Alex, na ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu?
Demu wangu ameniacha mbele za watu kwa dharau na majigambo, na tena amenihakikishia kuwa sitokuja kupata msichana mrembo kama yeye kwenye maisha yangu.
Sasa kama hayo ndo majanga ulionayo, unataka mimi nikusaidieje?
Mimi nimekutafuta wewe kwa sababu nataka nimuoneshe huyo ex wangu kuwa naweza kupata demu mkali kuliko yeye.
Hivi wewe unajitambua kweli? Kwa hiyo unataka niwe mpenzi wako kwa hizo sababu zako za kijinga?
Hapana Chausiku, umenielewa vibaya. Mimi sijamaanisha uwe mpenzi wangu. Kitu ninachotaka kutoka kwako ni wewe uigize kuwa mpenzi wangu kwa leo tu, halafu nitakulipa.
Utanilipa shingapi?
Nitakulipa shilingi 100,000.
Halafu hayo maagizo yenyewe yanakuwaje? Hebu nipe script na location.
Okay, iko hivi. Nataka twende pale kwenye mgahawa ambao ex wangu anafanyia kazi, na tukifika pale tuagize chakula ili tuweze kufanya mambo yetu kwa uhuru.
Ni mambo gani hayo?
Ni mambo tu ya kawaida kama kukisi na kadhalika, ili ex wangu akituona ajue kuwa mimi na wewe ni wapenzi.
Hivi wewe unajitambua kweli?
Ndiyo, najitambua. Kwani vipi?
Yaani unataka nikajidhalilishe mbele za watu kwa shilingi 100,000? Siwezi kufanya huo ujinga hata siku moja.
Aa, Chausiku. Sasa mbona unataka kuharibu mchongo wakati tulikuwa tumeshaanza kuelewana?
Mchongo gani huo wa kijinga? Kwa hiyo unataka mimi nianze kukisi hadharani kwa shilingi 100,000?
Basi niambie unataka shingapi?
Kama unataka nifanye hii kazi kama unavyotaka, nipe 300,000.
300,000 mbona nyingi sana? Mimi nilikuwa na 150,000 tu. Ndio maana nikakwambia nitakupa 100,000 ili na mimi nibaki na 50,000 kwa ajili ya matumizi yangu binafsi.
Basi kama unaona 300,000 ni nyingi, nenda katafute mtu mwingine.
Da, itabidi niende nikakope. Basi wewe nenda nyumbani kajiandae, alafu tukutane pale Swahili Cafe saa 8 kamili.
Siwezi kujiandaa hadi unilipe pesa yote tuliokubaliana kwa ajili ya hiyo kazi.
Kwa hiyo unataka nikulipe pesa yote kabla hujafanya kazi?
Ndiyo, ukisha nilipa pesa yangu yote nitahakikisha nafanya kazi yako vizuri.
Sawa, nikipata hiyo pesa nitakutumia mapema ili upate muda mwingi wa kujiandaa.
Halafu kitu kingine, tukishatoka kwenye huo mgahawa naomba tusijuane.
Hakuna shida, tukitoka pale mgahawani kila mtu ashike 50 zake.
Basi poa, baadaye.
Poa.
Alex, ni zaidi ya nusu saa tuko hapa lakini hujanionyesha huyo ex wako. Kwani ndo yupi?
Nadhani atakuwa alituona wakati tunaingia akajificha. Kwa hiyo ngoja tuanze kazi yetu kwa sababu na uhakika atakuwa amejificha sehemu anatuangalia.
Sawa.
Hebu na wewe ni kiss to balance equation.
Lakini ingependeza zaidi kama angeshuhudia hii movie mbele yetu.
Da, huyu kenge sijui kaenda wapi. Hebu ngoja nimuulize bosi wake.
Bora tu muulize, maana kuna sehemu nataka niende.
Samahani kidogo madam.
Bila samahani.
Eti Malaika kaenda wapi?
Malaika anaumwa, leo hajaja kazini.